Mambo vipi? Naitwa Maua Sama, MAUA Sama, unaangalia PTV Tanzania.
Unazungumziaje Manara kumposti Rushaynah na kusema kwamba si na nini, thank you, thank you.
Ah, nimependa. Unajua Manara anaishi kama mzungu.
Manara anaishi kama mzungu.
Sisi wabongo unaamini ukishaachana ex au ukishaachana mwanamke basi imekuwa vita. Ah, no, no, no. Yes. Ukishaachana na mwanamke wako kwenye mapenzi, kwa sababu kuna wengine wapo kwenye mapenzi, wengine wameoa, si ndio bana, wengine wameolewa. Umeelewa? Kwenye mahusiano mkishaachana msiwe maadui.
Watu wanajenga uadui kwenye mahusiano, mkishaachana basi ni vita.
Hiyo ndo Afrika. Na haswa haswa kibongo bongo. Kibongo bongo mkishaachana inafika kipindi mpaka mnatoleana mambo ya ndani. Ah, ile is too much. Ile Mungu hataki. Mlivyotongozana mlielewana na mlikuwa wawili tu. Mtavoachana basi achaneni kwa amani, ili kesho na kesho kutwa mnaweza mkakutana sehemu tofauti nyingine na mkaanzisha tena uhusiano wenu na ukadumu kuliko hata mwanzo. Unajua mapenzi yako njia hizi tatu. Naweza nikawa na mpenzi mimi leo hii, lakini baada ya muda tukaachana. Lakini tukaachana kwa amani. Sawa? Maanake kila mmoja anamkumbuka mwenzake. Mambo vipi? Ah, poa, hujambo, safi. Mambo vipi? Yeye ndio mapenzi. Mmeachana lakini bado mkitestiana mnafanyaje? Mnajibishana. Lakini ikifika hatua muongei, Mungu ana mengi. Kesho na kesho kutwa, si ndio bana? Mnakutana sehemu tofauti. Na ile sehemu wote mna shida nayo wote wawili. Na wote mko pale. Mmeshapigana huku, mmeshaumizana, mmeshapelekana mahakamani, mtaziweka sura zenu.
Mshatoleana masiri kibao.
Mambo kibao, basi uko hivi, uko hivi, uko hivi, uko hivi, mbona ulikuwa naye kipindi chote?
Huogi wewe.
Kamua, aoge, mbona ulikuwa naye na joto lake na jasho lake leo? Na pumba lake leo. Mbona ulikuwa naye? Kwa hiyo maana yake ni kwamba Manara alichokifanya kwangu mimi fact. Lile dingi linajielewa. Huyo anataka kuishi Ulaya yule. Na kama anavyoongea babake amecheza Ulaya, familia yake Ulaya, na yeye anaishi Ulaya, japo kwamba yuko Bongo. Najua hata wachambuzi wa kibongo bongo, wewe chukua hii. Wachambuzi wote wa kibongo bongo hamna mwenye IQ kama Manara. Manara ana data zote za kuanzia mwaka na 50 na kwenda mbele na mpaka sasa hivi.
Za mpira.
Zote. Ana sheria zote. Na ndio maana hata Oscar na mwenzake Baba Levo alimwambia samani, unajua maana samani? Wakishamfungulia kule, wao wamechukua yule wameweka kwenye kipindi hata kwa nusu saa atoe madini, kwa sababu anajua kabisa uwepo wa Manara pale Wasafi kuna kitu kitaongezeka. Wako Oscar hapo kidogo ametumia akili mzuri na pombe zake.
Kwamba Manara aende pale au mchambuzi.
Kama Mwaduke anakuja nusu saa unampa kibunda anachambua anapita hivi. Anaenda Azam anachambua anapita hivi. Anaenda ITV anachambua anaenda hivi. Anaenda Wasafi anachambua anaenda hivi. Anaenda Yanga anachambua anaenda hivi. Anaenda Yanga hivyo yani. Unasoma?
Yaani sikae kae tu bila kuzungumzia mpira.
Kwa hiyo Manara alivyompost Rushaynah kwangu mimi big up sana. Na nadhani hata Rushaynah mwenyewe amejua kabisa katika wanaume niliotembea nao. These guys, huyu ni mwanaume sahihi.
Manara aliandika ujumbe akasema kwamba pole sana kwa changamoto ambazo nazipitia kwenye mahusiano yako mapya.
Sitaki kujua.
Labda Manara amejuaje changamoto za Rushaynah huko anakopita kwenye mahusiano?
No, sio amejua. Sio ameachana. Kwa hiyo changamoto za mapenzi zinaeleweka.
Manara anazijua?
Azijui, lakini changamoto za mapenzi hata kama usizijue zinaeleweka. Kwa hiyo kumwambia ex wako bana, pole kwa changamoto mpya unazozipata, sawa bana, wewe ulikuwa yaani ni vitu vizuri tu kwangu mimi. Safi, yuko poa. Tena tuwe mfano kama Manara. Kuna wengine hapa wamezaa na familia zao, ugomvi. Juzi juzi hapo wanagombana kwenye media.
Nani hao?
Ah, watu wazima wana hela na mipango ya hela mjini hapa. Wanatokana kwenye media. Sikutaki. Fanya mambo yako. Ye. Vijembe kibao vya nini nyinyi mmeshazaa?
Kuna wengine ambao walizungumza pale chini kwenye comment pale, niliona pale comment za mashabiki wanasema kwamba hii ni dhahiri kabisa kwamba Manara anampenda Rushaynah, ndio maana leo ameandika ujumbe mrefu kweli kweli na kumpongeza.
Hao ndio mashabiki uchwao nakwambia.
Kwamba Manara bado anampenda Rushaynah.
Hao ndio mashabiki wasiojielewa, ni mashabiki hawajui nini maana ya mapenzi, ni mashabiki wanaotumia tekno misimu vya ajabu ajabu. Sababu wakiwashwa na bando lao wanaongea vitu vya kijinga. Nimekwambia Manara amefanya kitu kisomi. Na wazungu pekee walienda shule watamuelewa Manara kama sisi akina Dingano.
Kwa hiyo waliosema kwamba Manara bado anampenda Rushaynah imekuwaje?
Hawana akili. Manara ipo kwenye ndoa. Sawa bana, na wameshaachana, ampende nini sasa? Sawa bana, yeye amemkumbuka kama ex wake na amempost kama ex wake. Inapendeza.
Sema kwamba nakumbuka ule upendo wetu bwana.
Sasa wao wameshaamua kuachana mabanzi mabanzi mabanzi, hamna chochote kinachoendelea. Hayo sio mapenzi. Manara kamwacha mkewe sio kwa ugomvi. Ya kwa amani kabisa.
Manara
Kwa hii Manara na Rushaynah ambao wanapigana story kama kawaida, wanachat wanapigana simu.
unajua?
Nimekuambia nina data zote za helicopter yenu. Sasa nitashindwa kujua data kaza kijinga jinga kama hizi. Najua kila kitu.
Wasomi pekee ndio watamuelewa Manara. Tunajielewa kama kina Dingano hapa. Safi kabisa.
Umeona pale hakuna comment ya Rushaynah. Unadhani kwa nini Rushaynah hajaenda kwenye Instagram ya Manara akasema kwamba asante sana Manara kwa kunikumbuka na kusema asante kwa yale mahusiano?
Hawezi kufanya hiko kitu kwa sababu Manara ni genius, ana watu wengi sana wanaomfuatilia. Zaidi zaidi Manara ndo amempiga teke Chula. Kwa hiyo amempa content. Ndio maana nimemwambia nimekupa content ya kunizungumzia hii. Kwa sababu anajua amempa content. Yes, anafahamu Manara. Mimi ni mtu mzima, shule imeenda pale.
Wewe ukipostiwa na Diamond utanyamaza, huendi comment?
Inategemea. Na mimi akinipost naanzaje kutoa comment? Makonde akinipost na nijibu. Alafu kwa nini niwe kila kitu Diamond? Ukikaa na Chibaba ndo muulize huyo mtu wake bana. Hapa tunazungumzia mambo ya Makonde, msanii namba 1 Afrika na Tanzania hapa.
Kwa hiyo Rushaynah yuko sawa kuto kucomment kwenye page ya Manara.
Yeah, yuko sawa. Yuko fact kabisa. Mwanaume amefanya anachokitaka mwanaume, mwanamke atakuwa utulie. Na mwanamke kila siku unatulia. Unapika nyanya na kachumba, mchele, tunakula.
Wana mpango wa kurudiana nini? Maana ndio wameanzia huko mambo ya kupostiana huko.
Hayo maamuzi mimi sitaki kuyaongelea na sitaki kujua hilo swala. Nimeshakwambia amempost ex wake kumpongeza na kila kitu. Huwezi jua kama ilikuwa siku ya kuzaliwa au ilikuwa siku yake au ilikuwa siku ambao wameoana ndio ilikuwa ile siku aliyoposti. Sitaki kujua. Kwa hiyo haswa haswa sitaki kuingia deep kwenye mahusiano yao. Ila tu ninachokwambia nimependa alichokifanya Manara na sisi tulienda sababu ndio tunaelewa Manara alichokifanya. Wajinga wajinga hawezi kuelewa.
Wewe unamuonaje Rushaynah, binti mrembo huyu?
Sasa nimuone vipi?
Unamuonaje yani ukimuona hivi hata picha yake kwenye Instagram ni mwanamama wa aina gani huyu?
Rushayna mimi namuona kama wanawake wengine tu.
Yuko poa kabisa Rushaynah.
Nimekwambia hivi, namuona kama wanawake wengine tu. Yuko poa, asiwe poa, namuona. Kwanza sasa hivi mimi simuoni sana mtandaoni kama kipindi cha Manara.
Rushaynah umuone sasa hivi.
Sasa hivi hata followers wake wameshuka.
Wamemkimbia.
Sasa alikuwa na genius mwenye watu. Na kipindi kile kidogo vile vijembe vijembe na akapanda chati. Sasa hivi unamsikia?
Alikuwa na Bugatti.
Sasa hivi unamsikia? Mimi simsikii Rushaynah, ndo kwanza nimeona jana kampost Manara. Kwa sababu mimi ni mtu namba 1 sana kufuatilia page ya Manara kila nikiamka.
Sawa. Malalamiko kwenye Instagram, ni kweli kwamba Harmonize amechora tattoo ya Abby Chams kwenye kifua chake Harmonize?
Hao ni waandishi ambao wanatafuta content mjini hapa. Na ndio maana nakwambia kuna waandishi uchwala. Sawa. Yaani mwandishi anaenda kumlazimisha mtu aongee kitu ambacho tu anaweza akapata kitu fulani. Huo ni upumbavu.
Lakini ile sauti kwamba ni kweli kabisa Harmonize amemchora Abby Chams kwenye kifua chake.
Sasa Harmonize kila anapoenda sikifua na chawazi. Umeshaona chata? Harmonize ushaona anavaa shati. Sehemu zote kifua chake kiko wazi. Na nyinyi waandishi mnaona. Mmeshaona chochote? Kwanza acha kuzungumzia upumbavu huo bana. Tunawapa content wajinga hapa. Tuongelee vitu vya fact hapa. Harmonize ana tattoo ya mtu yeyote. Harmonize Abby Chams. Wewe vipi bana?
Sawa, hebu
Tumemsaidia ndo mnamjua Abby Chams. Nyinyi mnamjua wenyewe? Si Harmonize ndo kamleta kwenye game.
Abby Chams.
Kamtia kwenye goma kamleta mjini. Kwani upo nyonya mimba nani? Sarafina eh? Kamleta nani mjini? Si Harmonize? Abby Chams? Si Harmonize? Upo nyonyo alikuwa anacheza Kajala na Harmonize. Harmonize yuko anapiga show Kongo ndo anacheza ngoma. Upo nyonyo upo yani kama anamkumbuka demu wake Kajala. Akaenda mjini. Abby Chams naye tumemtia kwenye collab kaenda mjini. Bado tumichole. Sisi hatuwezi kuchukua watoto wadogo wasiooga wale. Wewe vipi babu?
Mambo vipi? Naitwa Maua Sama, MAUA Sama, unaangalia PTV Tanzania.